Naitwa Mr. Isa Omar Kambi, ni mkurugenzi wa Sauti Yetu Online TV. Lengo la kuanzishwa kwa TV hii ni kufuatilia masuala yote ya watu wenye ulemavu au watu wenye mahitaji maalum katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuibua shughuli wanazozifanya na kuzitangaza, lakini pia kuibua wale waliokosa fursa ya kupata huduma mbalimbali na kuwatafutia fursa kupitia wadau mbalimbali ambao watakuwa wanatizama TV yetu hii na kuona namna gani wanaweza wakawasaidia ndugu zetu hawa, kwa sababu walio wengi wanakosa watu wa kuwasemea, na ndio maana sisi tukajiita Sauti Yetu, na moto wetu sisi ndio sauti yao, kwa maana tutawasemea popote pale. Tuko tayari, tumejitoa, tumejitolea kuhakikisha watu hawa nao wanapata huduma stahiki au afua stahiki popote walipo. Ndugu zetu hawa wenye mahitaji maalum na tuseme wote wenye ulemavu popote walipo, tunatoa wito kwa jamii inayowazunguka iweze kuwasaidia kadri ya uwezo walionao, lakini na hasa hasa nizungumzie hasa hasa kwenye vifaa visaidizi. Vifaa vyao visaidizi ni gharama sana. Ukizungumzia viti mwendo kwa maana wheelchair, ukizungumzia hearing aids na vitu vingine kama hivyo visaidizi kwa watu wenye ulemavu ni changamoto sana kwa maana ya gharama na kadhalika. Kwa hivi natoa wito kwa jamii kujitoa kuwasaidia ndugu zetu hawa wenye ulemavu, na sisi tutaendelea kuwaibua. Inawezekana watu wamfahamu walipo, lakini sisi tutaendelea kuwatafuta na kuwaibua na kuwaleta mbele yenu ili muone jinsi gani ya kuweza kushirikiana kwa pamoja, tushirikiane tuone namna gani tunaweza tukawasaidia. Kitu kikubwa kilichonisukuma ni kuona ndugu hawa wenye ulemavu wanakosa huduma stahiki, hasa hasa wale walioko maeneo ya pembezoni, kwa maana ya vijijini na kadhalika. Na kimsingi ni taaluma yangu ambayo mimi nimeisomea na ninafahamu namna ya kuwasaidia na ninajua jinsi gani wanavyopata tabu. Kwa hivi niliwiwa kuanzisha channel hii ili kusudi kwenda kuwaibua na kuwasaidia kama sehemu ya kazi zangu za kila siku.